Langu jina ni Concord News. Kama ilivyoada, sisi ni Sessan Online Media, tunakutana sehemu mbalimbali, na hii ni ndani ya Pakacha, ndani ya Pakacha, na hapa ni Pakacha Mtaani. Tupo mtaani kwa ajili ya kupiga stori, na kumbuka kubwa zaidi siku hii ya leo tutazungumza ni faida ya watafsiriji movie katika movie za kizungu, za Kichina, movie za nje, faida za watafsiriji movie. Je, wana faida kwenye au wana mchango wowote katika lugha yetu ya Kiswahili, au je, wana faida gani kwa jamii yetu sisi ya Kitanzania? Je, ma DJ hao wana faida au hawana faida? Bila shaka utapata kuwasikia watu wakienda kunena na wakienda kuzungumza na wakitoa maono yao juu ya faida ya ma DJs ama faida ya watafsiriji movie katika movie za nje. Na hapa nipo katika sehemu moja hivi, sehemu matata kabisa kwa watu makini, wanaitwa watu makini Sunwriters, sehemu pekee ya kupata stika kali za magari yako, lakini pia ni sehemu nzuri kabisa ukitaka kuprint shati yako iwe vizuri, ionekane vizuri, majina ng'aavu kabisa. Kumbuka ni Sunwriters wanaweza kufanyia kazi hiyo, ni hapa, na hawa ni watu makini, hakika ni watu makini. Na bila shaka hapa niko na brother hapa ambaye yuko ndani ya Sunwriters hapa, atajitambulisha kwa majina alafu tutaanza kupiga story. Brother, inakuwaje?
Poa poa.
Upo fresh kabisa?
Fresh kabisa.
Brother, kwa majina hapa wanakufahamu kama nani?
Wananifahamu kama Michael aka Mtu Makini.
Ndio. Michael aka Mtu Makini. Ilikujaje kwanza ikaja idea Sunwriters afu Mtu Makini, ilikujaje hii?
Hii ilianzia mbali sana.
Ndio. Ndio.
Ilianzia shuleni.
Ndio.
Kwa hiyo ni jina ambalo lilianza kitambo.
Kitambo sana.
Kitambo, na unajua unapofanya mambo kwa umakini ni lazima, yaani unapofanya kazi yako na watu wakaielewa, lazima utafute jina ambalo linamfanya mtu akae kiwaza mtu makini mtu aina gani.
Ndio. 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 Ndio.
Hivyo ni jina lilianzia mbali na kazi zinazofanyika ni nzuri, na ndio maana watu wana appreciate.
Sawa sawa, ndio maana watu wana appreciate hapa kwa Sunwriters. Hakika ni watu makini kweli kweli. Brother, bila shaka wewe ni mpenzi wa movie.
Yeah, naangalia movie sana.
Unapenda kuangalia movie za aina gani?
Movie mimi za kizungu.
Unapenda sana kuangalia movie za kizungu. Je, unapenda kuangalia movie ambazo zimetafsiriwa au ambazo hazijatafsiriwa?
Halo, mimi nataka zilizotafsiriwa kwa sababu zina vibe.
Unataka zilizotafsiriwa kwa sababu zina vibe.
Eh.
Lakini unaona hawa ma DJs ambao wanatafsiri hizi movie za nje, wewe unaona wana mchango wote katika lugha au kuitangaza lugha yetu nje zaidi?
Na ndio maana nimesema napenda zilizotafsiriwa kwa sababu ma DJ wenyewe wana vibe na ndio maana tunawahitaji.
Ndio. Na ndio maana tunawahitaji.
Eh,
Lakini wana mchango wote katika kuikuza lugha au kuitangaza lugha yetu ya Kiswahili?
lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Halo, kwenye swala la lugha ya Kiswahili nahisi wana mchango, wana mchango, wana mchango kwa sababu movie inatokea kwenye uzungu inakuja kwenye Uswahili.
Ndio. Kivipi yani? Kiswahili.
Yaani anakutafsiria pale, si anakutafsiria kwa Kiswahili.
Ndio.
Ina maana ni mojawapo ya kukuza lugha ya Kiswahili kwa sababu anatafsiri kutoka kwenye uzungu unakuja kwenye Uswahili.
Tafsiri kutoka kwenye uzungu kuja kwenye Uswahili. Na we faida yako binafsi unaona hawa ma DJs ambao wanatafsiri movie za Ulaya au movie za Marekani au popote pale, unaona wana faida gani kwetu sisi wa Tanzania?
Watanzania.
Unaona uwepo wao unauona una faida kweli?
Uwepo wao na faida, na ndio maana mpaka sasa hivi wanazidi kusambaa kila mahali, sababu kwanza watu wanapenda, sababu mtu hawezi penda kitu ambacho hakina faida. Ina maana wana faida, na ndio maana watu wanafanyaje, wanawaelewa, wanawapenda. Kwa hiyo wana faida, kwa sababu wakiwa na faida kwako, ina maana wewe ni Mtanzania, ina maana wana faida kwa nini? Kwa Watanzania. Kwa sababu wewe movie unayoiangalia imetafsiriwa kwa Kiingereza, na sisi unajua Watanzania wengi tunaongea nini? Kiswahili. Kwa hiyo sasa yule kidogo ana kaujanja fulani cha kufumbulia fumbulia mafumbo aliyopo kule. Kwa hiyo unazidi kupata vitu vingi, unajifunza vitu vya kizungu kwa kupitia yule nani? Yule DJ, kwa yeye kuangalia ile movies na kufanyaje kutafsiria. Kwa hiyo wana faida kubwa sana.
Wana faida kubwa sana. Bila shaka brother atatuambia ni DJ gani ambaye anamkubali. Inaonekana anawakubali sana ma DJ ambao wanaingiza maneno ya Kiswahili. DJ gani bro unamkubali sana?
DJ naye mkubali Bab DJ.
Ndio. Babu DJ.
Bab DJ ni wa
Kitu gani unakimisi sana kwa Babu DJ? Yaani ukimsikia tu unahisi kusisimka.
Yule DJ ana vibe, ana vibe, yani ule utamu wa movie.
Ndio.
Movie ni kali, alafu mtie Bab DJ, vibe la hatari.
Vibe la hatari.
Anatisha.
Anatisha kweli kweli Bab.
Wa moto. Kwa hiyo yule DJ ni mkali. Na sio kila DJ anaweza akawa ana vibe. Kuna wengine yani ukiangalia movie haifai, yani anaivuruga. Lakini kuna ambao unaona kabisa huyu kwanza subtitle iko chini pale. Kwa hata kama wewe mwenyewe unaona kabisa huyu DJ huyu mbona amesema kitu kingine na huku ni maana ni nyingine. Kwa hiyo unapata kuelewa sasa huyu DJ ni kidogo ana kaelimu fulani.
Ana kaelimu.
Kwa hiyo
Kwa uchunguzi wako umeona Bab DJ kidogo ana elimu.
Ana Bab DJ, Master DJ, Ommy DJ, hao ni wakali hao.
Ndio. Ni wakali. Ni wakali kweli kweli wa hizi
Wakali sana, wakali.
Bana, huyo brother tukipiga naye story mbili tatu, lakini jua kwamba tujaishia hapa. Na kubwa zaidi ni kukumbushe tu kwamba leo tunajadili ni kuhusiana na mchango wa ma DJ. Je, ma DJ wana faida katika kuipaisha lugha yetu ya Kiswahili? Au je, ma DJs ambao wanatafsiri movie za kigeni, je, wana mchango gani? Au je, wana faida gani kwa Watanzania? Na hapa bila shaka niko na brother akiwa on set, wataalamu wanasema akiwa on set ama akiwa wanasema akiwa katika kitonge cha ugali, katika kutafuta ugali, watoto wacheke, watoto wafurahi, mama la mama mpokee vizuri. Brother, inakuwaje?
Poa.
Uko vizuri kabisa?
Fresh tu.
Hebu vizuri nani huko ili watazamaji wakuone vizuri.
Hamna shida.
Brother, wewe kwa majina hapo wanakuita nani?
Mimi naitwa Abu.
Abu. Brother, wewe unajihusisha na shughuli gani hapa?
Mimi hapa ni kukatakata kama hivi, yani hizi mabodi, alafu tunafanya biashara.
Unakatakata mabodi alafu unafanya biashara.
Punguza punguza kwa ajili ya nini? Ili tuweze kuyanyanyua na kuyapima.
Kuyapima.
Yao madogo madogo.
Madogo madogo. Sawa sawa. Lakini watoto wanasoma kupitia hili.
Ndio.
Sawa sawa brother. Nikupe tu shout out na nikupe kongole tu la kuendelea kufanya kazi, maana kama unavyojua tena serikali yetu inataka wafanya kazi.
Kweli kabisa.
Brother, bila shaka unafuatiliaga movies ama uangaliagi kabisa?
Ni mara chache sana, alafu sina nani sana, lakini napenda movie ndio.
Lakini unapenda movie?
Kweli.
Movie za aina gani brother unapenda kutazama?
Mimi napenda za kizungu.
Unapenda za kizungu? Brother, bila shaka unajua kuna ma DJs ambao wanatafsiri hizi movie za kigeni. Je, wewe unaona hao ma DJs wana mchango wowote katika kuipaisha lugha yetu ya Kiswahili?
Kama DJ wanaoongea Kiswahili?
Naam. Unaona wana mchango?
Wana mchango.
Kivipi?
Yaani wanatufahamisha, wao wanatufahamisha, tunaamini. Yaani kwamba inakuwa hivi ni hivyo kweli.
Wao wanakufahamisha.
Kama kutufahamisha, maana nini? Huwezi kujua wale si wanaongea Kizungu.
Ndio.
Unakuta sio watu wote wanajua Kizungu, ni wachache. Sasa sisi tunaitambua kwa ajili yule amekaa pale kwa ajili ya kukuelekeza kwamba hapa hivi, nakuambia hivi hivi na hivi.
Aha. Sawa sawa. Kwa hiyo wanakusaidia kujua kwamba neno hili bana kwa Kiswahili ni hivi na hivi, hapa ipo hivi na hivi. Aha, okay. Na wewe unaona ma DJs, uwepo wa ma DJs wana faida kweli au wanaharibu tu soko la watu?
Wana faida.
Wana faida? Wana faida gani kwetu sisi wa Tanzania?
Kwa sisi kutufaidisha, yani kwamba wanapojaribu yani kutufahamisha vitu.
Ndio.
Inakuwa inasaidia.
Ndio.
Maana ni kama vile unaangalia nani picha na watu wanaongea alafu uelewi nini wanaongea. Lakini sasa wao wakikuelekeza vile unakuwa unatambua mambo.
Kwa kuelekeza unakuwa unatambua mambo na unakuwa unapata kuielewa vizuri picha. Kwa ma DJs waendelee kuwepo.
Ndo maana yake hii.
Sasa wewe unampenda DJ gani hapa Tanzania?
Ma DJ kweli siwajui wengi ila najua wapo Tanzania.
Hata kumsikia sikia tu, yani ukimsikia tu sauti yake, yani wewe unapenda kumsikia, yani unapata hata nguvu ya kuangalia movie.
Sijui DJ nani bwana. Sema nawafahamu tu ila ni ile tu kukaa kusikiliza, lakini majina yao sio sana naijua.
Kwa ina maana wewe DJ yeyote tu tutamsikia tu ana tafsiri ya wewe unaweza ukaketi na kuangalia. Sawa sawa. Bana, hizo ni appreciations. Nasema salute kwa ma DJs ambao wanaendelea kufanya kazi zao. Lakini pia tukiwa tunaendelea kurandaranda hapa, bado hatujamaliza utamu, lakini pia nikukumbushe leo tunapiga story ni kuhusiana, je, au ma DJs ambao wanatafsiri movie za kigeni, je, wana mchango gani katika lugha yetu ya Kiswahili na je, wana faida gani kwetu sisi wa Tanzania? Bila shaka hapa nasogea, kuna mabrothers hapa wamekaa Wame cool down hivi kidogo, kama wanakula upepo hivi au wanasikilizia. Brother, inakuwaje?
Baridi.
Uko fresh kabisa?
Mzuka kabisa.
Bro, inakuwaje?
Fresh asa.
Oji kabisa.
Kama kawa.
Kwa majina unakuita nani bro?
Ah, naitwa Rashidi Omari.
Rashidi Omari.
Ndio.
Jina la nickname?
Ah, Fex, kwa wengi wanifahamu kwa Fex.
Fexi. Brother hapo?
Naitwa Meshak.
Meshaks. Brother, msanii nini? Jina limenitisha kidogo.
Bondia, eti bondia.
Bondia. Mandonga au?
Ya, mtu kazi hapa.
Mtu kazi. Eh bana, kubali sana. Eh bana brother, bila shaka nyinyi mnafuatiliaga ma DJs hawa ambao wanatafsiri movies hii. Kwanza wewe unawakubali bro?
Ndio, mimi nawakubali.
DJ gani unamuelewa?
Ah, mimi namkubali Ommy DJ.
Ommy DJ.
Ndio.
Vibe gani la Ommy ukilisikia tu una vibe gani yani la Ommy yani unatamani hata kulizungumza, yani ukilisikia tu unamfeel Ommy?
Ah, nakwambia kulikuwa afya ya askari mmoja wa Marini. Ni bora afya Nyaturu 10.
Bana, kuliko afe askari mmoja wa Malini bora afe askari 10 wa Wanyaturu. Bana, hiyo ni moja line ambayo anaipenda sana kutoka kwa DJ Ommy. Brother, no DJ gani unamkubali?
Mimi mwenyewe namkubali Ommy DJ.
Unamkubali Ommy DJ?
Eh bana.
Bila shaka hawa ma DJs ambao wanatafsiri movie, wewe unaona wana mchango gani katika lugha yetu ya Kiswahili?
Ah, wana mchango sana.
Sio kwamba wanaharibu movie, kwamba yani wanachokizungumza sio kile.
Hamna, unajua Watanzania wengi wengi hawajui lugha za wenzetu. Kwa hiyo ule DJ anavyotafsiri kwa Kiswahili anawasaidia wengine ambao hawajui kina Kiingereza au hiyo lugha nyingine.
Kwa una appreciate kwamba wakina Ommy waongezeke hata 900.
Si ndio, nitakuwa hata waongezeke.
Bwana, na wewe brother unasemaje?
Hapo naona tunaenda sawa hapo.
Tunaenda sawa. Ma DJs waendelee kuwepo.
Hapo ni sawa. Waendelee kuwepo.
Lakini kuna zile kelele bana, wanatukana sana, sijui nini, hawana maadili, wanaharibu watoto na vitu kama hivyo.
Inategemeana sasa na ma DJ yenyewe.
Ndio.
Kuna ma DJ kama hao ambao wanatukana, wengine wako fresh tu.
Wengine wako fresh. Kama Ommy.
Ommy ana kweli yenyewe tunamkubali.
Bwana Ommy anakwenda na ndio wanamkubali hapa maeneo fulani hivi kama ya Fidifosi hivi. Fidifosi kama sio Fidifosi, Morombo kama sio Morombo. Imekaa kama ina dang dang hivi kidogo. Nikukumbushe tu langu jina ni Concord News na hapa ndio tumefikia tamati ya Pakacha ama tumefika tamati ya Pakachani, na hii ni Pakacha Mtaani, na tumepiga story na mabrothers hapa wakizungumza mchango wa ma DJs katika kutafsiri movie za kigeni, wana mchango gani katika lugha yetu ya Kiswahili, lakini je, wana faida gani kwetu sisi kwa ujumla? Langu jina ni Concord News, nikukumbushe tu endelea kusubscribe YouTube account ya Sessan Online Media, usisahau kubonyeza alama ya kengele.